Nawaambia hapa, barabara hii tunayogombana leo itamalizika kwa kiwango cha zege. Mradi wa Mchuchuma na Liganga utakuja kumalizika kama unavyoona GGM ya Geita. Utakuwa unasimulia unasema, yaani Mungu huyu. Pale ilipo ile petrol station wanifuataga ninunue kile kiwanja shilingi 200,000, nilikataa. Mimi ukiniambia wilaya tajiri inayokuja na kwenye dira ya taifa kasomeni, uchumi mpya wa Tanzania unaotajwa ni uchumi wa Mchuchuma na Liganga. Yaani ninyi mko kwenye wilaya ambayo iwe isiwe chuma na makaa ya mawe mradi utafanya kazi. Hii barabara ya kutoka Njombe kuja hapa mpaka kiwanja cha barabarani, yule mtu aliyejenga pale petrol station ana akili, na yule aliyejenga petrol station pale inaitwaje ile Ndurapo nini? Ndurapo petrol station pale Ndurapo. Ndurapo alikuwa ni mkulima wa viazi, analima viazi, amejenga petrol station, ana maskania. Wewe umekaa hapa na mshahara, unatafuta uongo, unamwambia Mungu akupe ugonjwa ambao huna ili uhamie Dodoma, na utaupata huo ugonjwa na utakufa. Wewe unakaa hapa, hawa vijana hawa wameanza hapa kazi ya miaka 27. Mzungu yuko Ulaya anatafuta shamba Ludewa. Wewe huko Ludewa hapo unasema Ludewa hapana fursa. Hapa naambia jengeni hata nyumba za kulala wageni, ujengi. Hawa watu wote wamekosa pa kukaa, ibidi walale Njombe waje hapa. Mnaiona ile barabara sasa, barabara imalizike, ikimalizika unaona nini hapo barabarani? Ulishawahi kujiuliza kwani pale barabarani unaona nini? Kushoto na kulia unaona Wachina wanakuja wanaweka pale viwanda. Wewe una nini? Kazi yako ni kupiga picha kiwanda cha China. Ah, Wachina hapo wanamenya magogo. Kwa kweli Mungu awabariki sana, sasa hivi miti inalipa. Ukipita pale lazima upate hasira. Hivi barabara ikimalizika, mimi napata nini? Watumishi wa serikali tutaandamana hapa, miaka 60 ni mwisho. 55 ya hiari, 60 ya lazima. Una mshahara, benki inakukopesha, changamkia fursa. Kuna mtu yuko darasa la pili tu, analima eka moja ya viazi, anapata gunia 80, anauza, anapata milioni 6, hela yako ya mwaka mzima kwenye mshahara. Wewe kazi yako ni kuweka kamba, toza ushuru shilingi 1000 na matusi juu. Subiri ustaafu ndio ujifunze kulima hivyo viazi.